I see. Yaani tangu saa 3 mpaka sasa hivi ni saa 11. Hawa TANESCO hawajaleta umeme. Eh? I see. Hawa ni wazembe bwana. Tangu saa 3 mpaka sasa hivi saa 11. Huu ni uzembe, tena ni uzembe mkubwa sana. Watu wa namna hii ndio maana Magufuli anawatumbua.
Unajua mume wangu, kila mtu na changamoto zake, nao huwezi ukajua changamoto zao zikoje.
No, leo ni Jumamosi. Tumeshinda nyumbani na familia zetu, tunaangalia TV, tunaangalia taarifa ya habari. Wao mpaka sasa hivi saa 11 uzembe umeme hawajaleta. I say kwa kweli ni uzembe, tena ni uzembe wa hali ya juu sana.
Kwani wewe sio mzembe? Unalaumu tu wengine, wewe sio mzembe?
Ha? Mama Zena.
Mm.
Mimi mzembe?
Ndio.
Hebu niambie uzembe wangu uko wapi?
Ukumbuki? Eh? Ukumbuki? Ukumbuki juzi nimekuta meseji za juzi ukimsifia Zaina kuwa ana mapaja mazuri.
Nini?
Eh? Wewe unashindwa kusifia kwako, mimi mkeo unasifia Zaina. Eh? Wenzio wanasifia makalio, unasifia mapaja. Nilikuwa na ajabu kweli.
Ha. Mke wangu.
Mm.
Hauna hata dogo. Mimi nilikuwa namsifia tu. Unadhani kwamba naweza nikamlalia? Nikamwomba mapenzi? Mimi nimeokoka. Sitaki uzinzi kabisa hata siku moja.
Sasa kama umeokoka hutaki uzinzi, kwa nini usimsifie mkeo hapa? Unamsifia yeye. Mbona mimi unisifie?
Nitaanzaje kukusifia wewe wakati unavaa nguo ndefu, nguo za Afrika mpaka na visigino, eh? Ikitokea umevaa sketi hilo, eh? Unakuwa kama masista. Mwanamke unatakiwa ujiongeze. Eh? Unapokuona umevaa nguo nzuri, suruali imeshiba mapaja, basi hapo hata mimi najisikia msisimko.
Sasa mume wangu, unapata raha gani kusifia wanawake barabarani?
Iko hivi, nataka nikueleweshe.
Mm.
Pale mimi ninachokipata, faida ninayoipata pale, ninapata msisimko. Umenielewa? Inaniongezea mvuto. At the end of day, hata ninapokuja kwako, sawa? Mara nyingi wanaume walio wengi wanatumia hisia za wanawake wanaoona kule nje. Eh? Sasa kwa sababu tayari wameshaona ile maumbo, jinsi ilivyo watu walivyojengeka, mwanamke alivyojengeka. Kwa hiyo hiyo inaleta hamasa. Hata wewe nataka nikwambie kuanzia leo, ukileta madudu yako, sawa? Nitakuacha, nitawaleta wale wenye hisia.
Kwa hiyo mume wangu anataka kuniambia mapaja ni muhimu kuliko makalio?
Hebu ngoja nikuelekeze. Ngoja nikuonyeshe mke wangu. Unaona hii? Hii ni nini?
Biblia.
Hii naomba ufungue Wakorinto sura ya kwanza mstari wa 6, sawa?
Bible.
Wakorinto sura ya kwanza, sawa? Sura ya Wakorinto 6 mstari, no, naomba ufungue Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 mpaka wa 10, uniambie inasemaje?
Ha, nakusomea sasa eh?
Yes.
Mume wangu wewe mlokole. Haya, naanza mstari wa 9.
Kwa nguvu nisikie.
Au hamjui ya kuwa wazalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike.
Endelea.
Washerati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafilaji. Wafilaji, mume wangu, wafilaji mpaka kwenye Biblia, neno la Mungu.
Hapo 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 naomba unisikilize. Ni kwa nini nataka nikueleze tofauti iliyopo kati ya mapaja na makalio.
Sasa huu mstari una
Mimi nimesema kwamba hivi, umenituhumu kwamba nimemsifia Zaina kwamba ana mapaja mazuri.
filaji?
Iko hivi, unapokuwa unafanya tendo la ndoa na mwanamke, la kwanza, fesi ya kwanza unamwangalia maumbile yake.
Ndio.
Kwa hiyo hata kama wakati unafanya tendo la ndoa unakuwa unakumbuka fesi yake, mapaja yake jinsi yalivyo.
Mapaja. Ndio.
Umenielewa? Lakini unapokuwa unafanya na mapenzi na mwanamke kinyume na maumbile ukamgeuza, lazima fesi utakayokutana nayo ni mapaja, matako. Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Sasa ukimuona mwanaume anapenda kuangalia matako ya mwanamke, tambua kwamba huyo ni mfilaji, kwa sababu huwa anamgeuza mwanamke.
Sawa sawa.
Akimgeuza anaona sehemu za nyuma. Kwa hiyo hiyo ni mbaya sana na haitakiwi.
Kwa hiyo mume wangu ulikuwa sahihi.
Kwa hiyo wafilaji hawatauona ufalme wa mbingu.
Kwa hiyo utaona ufalme wa mbingu.
Kwa hiyo ndio maana mimi sipendi kuangalia matako ya wanawake.
Haleluya.
Sumu kabisa, haitakiwi.
Haleluya mume wangu.
Hiyo ni sumu kama sumu nyingine. Umenielewa? Hiyo ni sumu kama, haitakiwi.
Nimekuelewa. Sio nyingine.